Kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili 2022 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2022 yameweza kuripotiwa matukio ya mauaji yapatao manne: matukio ya kubaka tukio moja, ajali ya moto ya kusababisha kifo tukio moja, na haya ni baadhi ya matukio tu yaliyotokea kwenye wilaya zetu za Kasulu, Kigoma, Kibondo, Uvinza, Kakonko na wilaya ya kipolisi Manyovu. Matukio hayo ni kama ifuatavyo. Wilaya ya Kibondo mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2022 majira ya saa 4 huko maeneo ya mashambani Kumgongo katika kijiji cha Samvura kata ya Bunyango wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma, mtu aitwaye Simon Vincent Muha miaka 32 mkulima na mkazi wa Buyenzi alifariki dunia baada ya kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali kichwani na watuhumiwa watano ambao majina yao tunahifadhi kwa sababu za kiupelelezi, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Ni kwamba marehemu aliondoka nyumbani kwake tarehe 15 mwezi wa pili 2022 na alikuja kugundulika akiwa ameuawa. Watuhumiwa waliokamatwa wamekamatwa tarehe 24 mwezi wa pili 2022 na bado tunaendelea na mahojiano. Aidha, katika kesi hii tukikamilisha uchunguzi, basi watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara moja. Tukio la pili la mauaji limetokea wilaya ya Kigoma na tukio hili lilikuwa limesharipotiwa na mwenzenu Sokoro nadhani. Sioni kama kuna sababu ya kulisoma. Wilaya Uvinza kuna tukio la mauaji ambapo tarehe 25 mwezi wa pili majira ya saa 2 usiku huko katika kijiji cha Basanza tarafa ya Nguruka wilaya ya Uvinza na mkoa wa Kigoma, mtu anayefahamika kama Ali Hussein au Kaniginigi alijeruhiwa kwa risasi na watuhumiwa wanne ambao ni Charles Rudoya miaka 56 mkazi wa Basanza, wa pili Magere Masigure miaka 40 Msukuma na mkazi wa Basanza, na watatu Faida Matias miaka 42 Msukuma mkazi wa Basanza, wa nne Kulwa Peter miaka 45 Msukuma mkazi wa Basanza, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Kiini cha mauaji haya yalikuwa ni mgogoro wa ardhi ambapo watuhumiwa wote wamekamatwa na watafikishwa mahakamani muda wowote. Tukio la nne la mauaji ni tukio ambalo tayari tumeliripoti, ili la juzi la Lydia. Niwashukuru sana, limetrendi kweli. Huyu alikwenda kwa waganga wa kienyeji. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwezi Februari kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili 22 hadi 28 yameweza kuripotiwa tukio moja la ubakaji ambapo limeripotiwa katika wilaya ya Kakonko na taarifa yake ni kama ifuatavyo kwamba tarehe 19 mwezi wa pili 2022 huko katika kijiji cha Ruhuru kata ya Muhange tarafa ya Nyaronga wilaya ya Muhange wilaya ya Kakonko, mtu mmoja mwenye umri wa miaka 67 mkulima na mkazi wa Ruhuru alibakwa na mtu aitwaye Speech Elias mwenye miaka 26 ambaye ni mkulima wa Ruhuru, na baada ya alibaka baada ya kuingilia dirishani kwenye nyumba yake kisha kumziba mdomo na kumbaka, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Kiini cha tukio hili ni tamaa ya mwili ya ngono na mtuhumiwa amekamatwa na tayari amekwisha fikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Ndugu wanahabari, pia kuna tukio la ajali ya moto ambayo ilitokea wilaya ya Kasulu na kuunguza nyumba na kusababisha kifo, ambapo tarehe 12 mwezi wa pili 2022 majira ya saa 7 usiku huko mtaa wa Sido kata ya Murubona tarafa ya Heru Chini wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, nyumbani kwa Cecilia Wagwene Mua miaka 70 mkazi wa Sido aligundulika aliungua moto na kusababisha kifo cha Chris Maile Mua miaka 5, ambapo mama wa marehemu alikuwa ameondoka na kumwacha marehemu akiwa ndani ya nyumba. Chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme, lakini pia toe wito kwa wananchi kuweka utaratibu wa kufanya ukaguzi na ukarabati wa miundombinu ya nyumba zao na hasa ile ya umeme kwa ajili ya kuepuka matukio kama haya.
Ndugu wanahabari, kwa kipindi cha mwezi mmoja tumeweza kufanya operation mbalimbali katika mkoa wetu wa Kigoma.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.